Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli katika relationship ya Oga Obinna na demu wa Facebook, na hii ni baada ya mtoto wa Oga Obinna anayefahamika kama Daughter Lola kwenda mbele na kuspill the beans na kuonyesha kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wapo pamoja na wanazidi kupendana kabisa na mapenzi yao yanazidi kunoga day by day. Na hii ni baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook hawapo pamoja, ati ndiposa hawajakuwa wakionana ana kwa ana ama kuonekana in public ama kufanya kazi pamoja. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo hizi speculations ziliweza kuenea kabisa na ikapelekea demu wa Facebook kuweza kuulizwa pale ambapo alikuwa kwenye interview na SPM Buzz kana kwamba yuko na kinyongo na Oga Obinna, akasema kwamba yeye hana chuki na Oga Obinna, na ikiwepo Oga Obinna atakuwa na project aweze kumwita pale, yeye ataenda mbio na waweze kupiga pamoja. Na the same same thing Oga Obinna aliweza kuongelelea pale kwenye interview ambapo alisema kwamba yeye hana shida na demu wa Facebook na wala hamchukii, na akasema kwamba iwapo demu wa Facebook yuko free kuweza kupiga kazi, yeye yuko tayari. Na mkikumbuka vyema kabisa, watu wamekuwa wakijaribu kumpiganisha demu wa Facebook na Oga Obinna. Kuna wakati ambapo baada ya Oga Obinna na demu wa Facebook kuacha kufanya kazi pamoja kwa sababu ya kuingililiwa sana na mahaters, na ikaweza kufanya kwamba bondi ya kwao ikawa inadidimia na ikafanya wao kuweza kupostpone the weekly show. Ikaweza kufanya wengi wakaenda mena kuongea sana na kusema kwamba eti gari ambalo Oga Obinna aliweza kumpa demu wa Facebook, gari jekundu pale, eti aliweza kulichukua pale, na ni kitu ambacho demu wa Facebook aliweza kukitupililia mbali kwenye interview na Mungai Eve pale, na akasema kwamba Oga Obinna si mtu wa kumpa mtu zawadi alafu aweze kuchukua pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa mafanikio makubwa sana kwake demu wa Facebook na Oga Obinna, ambapo tuliweza kuona kwamba wali come together na wakapiga the weekly show ambayo ilikuwa ya kufana zaidi, ambayo ilikuwa ni daily dose ya mafans sasa wa Kenya pale, na wakawa wanafuatilia kwa karibu sana. Na pia huo mwaka wa 2024 tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kufanya nyimbo kadha wa kadha na demu wa Facebook ambazo zilifanya vyema kabisa pale YouTube na zikawa na mamilioni ya views pale, kama wimbo Nitampost, Nimechoka Kumficha, Aliona Poste uliweza kufanya vyema kabisa, na pia akafanya wimbo ambao ni Forever pale ambapo tuliweza kuona kwamba kwenye video demu wa Facebook aliweza kuact kama Oga Obinna pale wakifanya harusi na kufunga pingu ya maisha, na bado kwenye video waliweza kukiss pale, na ni kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba mapenzi yao yalikuwa ya dhati. Na wadau, kwenye weekly show vibe ya demu wa Facebook na Oga Obinna ilikuwa unmatched na chemistry yao ilikuwa ya kishua, ambapo walikuwa wakipiga kazi pale, yani kila kitu kilikuwa 100% vibe, yani ikawa hii duo ilikuwa unstoppable na ikaweza kufanya mahaters wakaona kwamba ni kana kwamba content za kwao hazitazamwi, wakawa wanalipana na kujaribu kutenganisha hii bond ya Oga Obinna na demu wa Facebook. Na mkikumbuka vyema kabisa bado mwaka uliopita June 25th kulikuwa na maandamano ya wana Gen Z kuweza kupinga the Financial Bill 2024/2025, ambapo tuliweza kuona kwamba demu wa Facebook na Oga Obinna wali hit the street na kuweza kuungamana na Wakenya wengine kuweza kupinga that financial bill, na waliweza kupokelewa vyema kabisa, na ni kitu ambacho kilionyesha kwamba Dem wa Facebook and Oga Obinna walikuwa very supportive na wakawa wanapendwa sana na Wakenya. Na huu mwaka wa 2025, kitu ambacho kimeweza kuonyesha kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wapo pamoja, huzidi kuongea na bado huonana, ni pale ambapo mtoto wa Oga Obinna alienda mbele na kuweza kuuliza Oga Obinna during maandamano ya 25th June ya huu mwaka ya kufanya memorial ya wale ambao waliweza kuiaga dunia last year, ambapo Oga Obinna aliweza kwenda street pale peke yake, lakini Lola alikuwa amemuuliza Oga Obinna kwamba ataenda na Dem wa Facebook kwa sababu mwaka uliopita walikuwa pamoja. Na ikifika to that point ambapo mtoto mdogo anauliza babake kana kwamba wataenda na Dem wa Facebook, inaonyesha kwamba bado wapo pamoja, huwa wanaonana na kuna kitu ambacho Dem wa Facebook aliweza kupanda ndani yao, kitu ambacho kinawafanya wao kutaka kuwa na Dem wa Facebook close to close. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita Oga Obinna aliweza kumuintroduce Dem wa Facebook, ambapo aliweza kumpeleka manyumbani mwake na walivibe sana na hawa watoto wa kwake pale, na chemistry ya Dem wa Facebook na hawa watoto wa Oga Obinna ikawa juu sana, hadi wengine wakaenda mbele na kuanza kusuggest kwamba Oga Obinna anafaa sasa aweze kumuoa Dem wa Facebook pale, kwa sababu she can be a great mother to them and a great wife to Oga Obinna. Na recently Oga Obinna aliweza kutoa wimbo ambao unaitwa Kailetu Kaseo, ambapo amemshirikisha mwanamuziki kutoka Ukambani Maima pale, na wimbo wenyewe unafanya vyema kabisa na unafanywa hadi kwenye TikTok, umepigwa na challenge nyingi pale ambapo wanapiga pale wakidensi na kuambia warembo watoto wameumbwa wakaumbika, wanadensi vyema kabisa pale. Na baada ya kuwa na success ya huu wimbo kabisa, Daughter Lola alienda mbele na kuweza kuuliza babake Oga Obinna kwamba wimbo next ambao anataka kutoa nafaa kuweza kumshirikisha Dem wa Facebook, ambapo alimuuliza kana kwamba ataficha Dem wa Facebook kwa wimbo wake next. Ukiona kwamba huyu mtoto anazidi akiongelelea sana Dem wa Facebook, kuuliza kana kwamba atakuwa katika maandamano na babake, kana kwamba kwa wimbo next atakuwa featured pale, na inaonyesha kwamba huyu mtoto ashampenda sana Dem wa Facebook na ashamkubali, na ni kana kwamba hawezi come out from nowhere na kuweza kuuliza maswali kama hayo, kama kana kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna huwa hawaongei from time to time, ama Dem wa Facebook huwa hamtembelei Oga Obinna from time to time. Hii inaonyesha kwamba they are together, they have been hanging out, they have been helping each other kupiga kazi pale, na pia ni wachumba wa dhati. Guys, what's your comments about Daughter Lola kuweza kuspill the beans about the relationship ya Oga Obinna na Dem wa Facebook? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.